Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha urembo na vipodozi kama kawaida. Na leo nitawafundisha jinsi ya kusafisha na kung'arisha uso na vifaa tutakavyotumia. Tutahitaji kuwa na slice za matango kama hizi hapa. Tutahitaji kuwa na maziwa fresh kama haya hapa. Lakini pia tutahitaji kuwa na manjano. Lakini pia tutahitaji kuwa na baking soda. Na kwa kuanza tutaanza kusafisha uso kwa kutumia baking soda na tango, na baada ya hapo tutang'arisha uso kwa kutumia manjano na maziwa. So nitaanza kwa kuscrub uso, niwaoneshe jinsi ya kuscrub. Na kwa kwanza tutachukua matango yetu kama haya hapo, alafu nitachukua na baking soda pia, hii hapa baking soda. Baada ya hapo, kwa hapa tutakuwa tuna hii baking soda, lakini pia tuna tango. Tutaanza kwa kuchukua slice ya tango kama hii hapa, alafu una dip hapa kwenye baking soda hivi. Baada ya hapo ndo una scrub usoni kwako taratibu, si kusugua sana, maana utakaposugua sana utauchubua uso, na hatutaki kuchubua uso, ila tunataka tu kuondoa takataka zinazokuwa ziko usoni. Sugua sehemu zote ambazo unahisi huwa kuna chunusi zinazokusumbua sana, haziishi. Una scrub.
And now I'm going to jail. I should have listened to you. When I missed my flight yesterday, I should have listened to you. It was all my mother's fault. She deceived me. She misled me.
Baada ya hapo unaweza ukauacha uso kwa muda kama wa dakika 15, alafu nitaenda kunawa nirudi kuwaonesha tiba ya pili tunafanyaje. Njia hii inakusaidia kuondoa takataka zinazokuwa usoni kama vile chunusi, mafuta, inanyonya yote kuyatoa. Alafu baada ya hapo, baada ya kuwa umescrub uso, utataka pia ung'arishe. Pia nitaonyesha njia ya kung'arisha uso. Hii ni njia ya kwanza, tunaenda kwenye njia ya pili. Baada ya kuwa nimenawa uso wangu, unaweza ukauona umekuwa laini zaidi kuliko mwanzo. So nitakausha uso wangu kwa kutumia taulo au unaweza ukatumia kitambaa chochote. Kabla ya kuapply treatment ya pili, unatakiwa kwanza ukaushe uso wako vizuri. Unaweza ukaiona ngozi yangu jinsi imekuwa laini sana. So nitachukua maziwa yangu haya hapa, maziwa fresh au yogurt, hata mtindi unaweza ukatumia. Alafu pia nitachukua na manjano yangu hii hapa. Kwa nitaweka manjano kidogo ili kwa ajili ya kung'arisha ngozi na kupata muonekano mzuri. Nitaweka humu manjano kidogo kama hivyo. Alafu baada hapo nitachanganya mchanganyiko wote ili uchanganyikane kwa pamoja. Just mtoka hapa.
Thank you very much. I will go and see him. Go to his apartment to find out whatever
Unaweza ukaona mchanganyiko tulioupata ni huu hapo.
if the condition is going to give me.
Huu hapo. Na jinsi ya kuapply, unaweza ukatumia brush, unaweza ukatumia mkono, lakini mimi kwa vile nina slice za tango zilizokuwa zimebaki ndio nitakayokuwa natumia kupakia usoni mwangu. Kwa hiyo nitakuwa nachovya hivi, alafu napaka usoni kwangu. Ni kupaka tu, maana ngozi ulikuwa umeshai scrub tayari. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kupaka tu ili ule mng'ao uendelee kukaa kwenye ngozi.
I don't know one day if I go to that place and the man begin to preach the errand around side, preach, go to chapter I to marry that. I go to marry her. So if that is what he is planning, When that is not
Njia hii inasaidia kwa watu wenye madoa madoa usoni kuondoa madoa weusi chini ya macho, lakini pia kwenye ngozi zilizofubaa inasaidia kurudisha ile rangi yako na muonekano mzuri kwenye ngozi yako. Kwa hiyo pia hii treatment utaiacha usoni kwa muda kama dakika 15 au 10. Nitaenda nisubiri mpaka uso ukauke, yani uhisi unavutika hivi ndio unaweza ukanawa. So nitasubiri pia kwa dakika 15 hii treatment, alafu nitaenda kunawa, nirudi kuwaonesha uso wangu jinsi unavyoonekana. Na njia hii unatakiwa ufanye asubuhi au jioni. Asubuhi ngozi ikiwa inatoka kupumzika, au jioni ukiwa unaenda kupumzika, sio mchana, joto lile haitasaidia chochote. Fanya njia hii asubuhi unapoamka au usiku unapoenda kulala. Baada ya kuwa nimenawa, nitarudi kuwaonesha ni kwa jinsi gani uso wangu unavyoonekana vizuri. Baada ya kunawa uso wangu pia nitakausha kwa taulo kwa mara ya pili. Baada ya kuwa nimekausha uso wangu, nilishawaambia unapomaliza kufanya scrub kama hizi, hautakiwi kuuacha uso wako ukiwa mkavu. Kwa hiyo nitachukua mafuta. Mimi natumia Jasinieli na bidhaa hizi naziuza mwenyewe. Kama utahitaji unaweza ukanitafuta kwa hiyo namba inayopatikana hapo chini. Mimi natumia hii lotion yangu ya Jasinieli body lotion. Kwa hiyo nitachukua kiasi kidogo kama hii hapo, halafu ninaichanganya yote. Na jinsi ya kupaka nishasema tunapaka chini kwenda juu kwa ajili ya kuzuia ngozi kushuka na kuzeeka kwa haraka. So tunapaka hivi.
You heard what he said.
Kwa hiyo ndio matokeo ya ngozi yangu baada ya kuwa nimemaliza scrub yangu. Unaweza ukaiona ngozi imelainika tofauti na ilivyokuwa mwanzo, imekuwa glowing, soft, lakini pia ni yenye afya na inateleza vizuri. So kama utahitaji bidhaa zangu pia unaweza ukanitafuta, lakini njia hii pia ni nzuri zaidi ukifanya kwa wiki mara tatu, hata kama una mafuta yako mazuri yanayokulainisha. Lakini pia ngozi hii, njia hii inakusaidia kuondoa takataka mwilini, inasaidia ngozi kuwa na afya, lakini pia ngozi kuwa na muonekano mzuri. Lakini pia tuna mafuta ya kuondoa michirizi. Hii ni Jasinieli Wrinkles Oil, ni mafuta ambayo yanaondoa michirizi ya uzazi, makunyanzi usoni, lakini pia mafuta haya yanasaidia kuondoa wekundu na weusi chini ya macho. Kwa watu walioungua yanasaidia pia kunyonya sumu. Lakini pia tuna sabuni nzuri ya Jasinieli Soap. Hii ni Jasinieli Soap, ni sabuni ambayo inasaidia kuondoa michirizi, pia inaondoa chunusi, mabaka na madoa. Lakini pia tuna Jasinieli kiboko ya vitambi. Hii ni Jasinieli kiboko ya vitambi, ni dawa nzuri ambayo inakusaidia kupunguza tumbo. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa kutumia vitu asilia. Hata mafuta pia nimetengeneza mwenyewe kwa kutumia vitu asilia. Mimi napenda natural product. So kwa bidhaa hii ya tumbo unaweza kaonesha hata muonekano wa tumbo langu. Tumbo langu sio kubwa, tumbo langu ni dogo tu, unaweza ukaniona. Hili hapa ndo tumbo langu linavyoonekana, ila hapo hii ndo tumbo langu jinsi lilivyo, unaweza ukaliona, sio kubwa wala sina manyama uzembe. So kama utahitaji pia dawa hii nzuri ya kupunguza tumbo, utaipata hapa hapa kwetu kupitia namba zangu hizi hapo zinazoonekana. Na nina mawakala mikoa yote hapa Tanzania, na mawakala Morogoro, Dar es Salaam, Arusha, Tanga, Mbeya, pote. Yani kama ukitaka wewe nitafute, alafu nitakuhudumia. Nawapenda sana, nione kipindi kinachofuata. Bye.